Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ya rabbi ultuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah. Ibn Adam, ya sahib alhammi inna alhamma munfarajun, abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Al-ya'su yaqta'u ahyanan bisahibihi la tay'asanna fa innal kafiya Allahu. Ya sahib alhammi, iwe mtu uliotoka nyumbani kwako huku ukiwa na mawazo machafu, yani una huzuni kubwa za madeni, una huzuni kubwa za umaskini, una huzuni kubwa za kodi umekabaswa. Innal hamma munfarajun, hakika masononeko hayo na huzuni hizo iko siku moja zitaondolewa na rafi'u samai bila amadin, zitaondolewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Abshir bikhairin, kwa kuwa umepata kuingia katika nafasi kama hizi, jibashirie kheri. Fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi wa shida za viumbe ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna katika binadamu ambaye msomi sana watu wamtegemee yeye kwa usomi wake, atawekea maendeleo, atawekea uchumi, hakuna. Basi kwa kuwa umeingia katika mmoja miongoni mwa university za itikadi, abshir bi khairin, jibashirie mambo ya kheri. Fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi wa shida za binadamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, anamjua binadamu anahitaji nini. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, kukata tamaa kuna katika kwa mwenye kukata tamaa huko, baadhi ya wakati akishikamana na Mola wake, iko siku litaondoka tambara hilo zito ambalo limemkumba yeye la kukata tamaa. La tayasanna, kwa kuwa na wewe umekuja katika nafasi kama hizi za kusikiliza maneno ya Mola wako, huenda ukaondoka na jambo. La tayasanna, usije ukakata tamaa. Fa innal kafiya Allahu, kwa sababu mtoshelezaji anayewatosheleza viumbe mpaka wakakinai ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa idha bulita, utakapojaribiwa na Mwenyezi Mungu kupewa mtihani kidogo wa umasikini, wa maradhi, wa madeni, wa makodi, fathiq billahi, kuwa mkweli na tulie katika njia ya Mwenyezi Mungu, warda bihi, na uridhike na yale maamuzi alokufanyia, kukuchallenge kidogo. Inna alladhi, kwa sababu hakika yule ambaye yakshifu albalwa, anaondoa matatizo, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, kawaida Mwenyezi Mungu alionayo analeta baada ya uzito, anakuletea wepesi, anakupima, akishakuona umetulia katika imani, yuhdithu ba'da dhalika yusra, Mwenyezi Mungu analeta wepesi baada hapo. La tajzi'anna, Usi ukafika pahala ukashindwa, ukaona ndo nimekwisha, umaskini huu nitadumu nao, unyonge huu nitaishi nao, nitakufa nao. Hapana. Fa inna sania Allahu, kwa sababu mtengenezaji wa hali za viumbe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yarfa'u alfaqira ghaniyan, anamnyanyua mtu mnyonge akamfanya kuwa ndo tajiri, wa yudhillu alghaniya, na anamporomosha chini kabisa yule ambaye tajiri, faqiran, anakuwa ni mnyonge, anapita kiumba. Kwa hivyo na wewe kwa kuwa umeingia katika university kama hii ya itikadi, la tajizianna, usishindwe ukaona mimi nimekwisha, kila ninapokwenda natupwa. Hapana. Fa inna sania Allahu, kwa sababu mtengenezaji wa hali za viumbe ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Soma tarehe ya nabii wa Mwenyezi Mungu Musa pamoja na Firaun ambaye ni jabari, alikuwa anachinja. Kwa sababu gani? Ashaambiwa na makuhani kwamba wewe ufalme wako, wewe uraisi wako utakuja kuondolewa na mtoto katika Bani Israeli. Akatoa tangazo Misri yote, kila kona akaweka askari usalama kupelelezwa kina mama wajawazito. Akizaliwa mtoto haraka askari kufika, atoe taarifa ni mtoto gani, kama ni wa kiume pale pale yudhbahu ala alfauri, anachinjwa pale pale kama ni mtoto wa kiume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba huyu nitakuletea mwenyewe na utamlea mwenyewe, utamlisha mwenyewe, na hakikisha kwamba huyu ataondosha utawala wako na mama yake utamwajiri. Mkasa huu kwa hakika utizame vizuri sana, usije ukajidharau na wewe kwamba umetoka katika familia ya kinyonge, umetoka katika familia ya kimaskini, kwamba wazazi wako tangu unafumbua macho hawana wanachomiliki. Hiyo riski wenyewe na kwenda kwa tabu. Haya mambo kwa hakika yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tajzi anna, usi ukafika pahala ukashindwa. Fa inna sania Allahu, kwa sababu mtengenezaji wa hali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hatimaye Firaun anaagiza mamake Musa aletwe katika ikulu yake amlee mtoto, na kuna malipo maalum atalipwa mama huyo. Tayib. Wallahi, mshairi anasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, malaka, huna wewe mja, ghairullahi min ahadin, asiye kwa Mwenyezi Mungu yoyote ambaye wewe atakutatua katika shida zako. Fahasbuka Allahu, basi katika mambo yako jenga itikadi akutoshe wewe Mwenyezi Mungu. Fi kulli laka Allahu, katika kila jambo awe wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول الله. ابن آدم، تفكر في مشيبك والمآب. Kabla ya kuingia katika maudhui, jifikirie sana mja kuzeeka kwako na marejeo, kwamba wewe unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa mdogo, ulikuwa tumboni, ukatolewa na Mwenyezi Mungu salamu salimini, ukawa mdogo, baadaye ukawa kijana. Sasa fikiria sana katika uzee wako, unakwenda sasa, meno yashaanza kutoka. Lifikirie sana jambo hilo, walmaabi, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kuingizwa katika kaburi. Wadufinta ba'da izzika fi turabi, na kuzikwa kwako baada ya kuwa ulikuwa mtukufu sana, unaringa mbele ya wenzako, sura nzuri, umbo lilokuwa nalo zuri, unacheo kabisa kabisa, wenzako wakikuona wanapiga saluti kwanza, kila mmoja kimya, kwa sababu mkubwa kaingia. Ulikuwa na utukufu sana.
Likumbuke sana jambo hilo. Dafnika baada izika, kuzikwa kwako baada ya kuwa na utukufu, ulikuwa na cheo mbele ya viumbe wenzako. Fiturabi, linashangaza sana. Sasa umeingia kwenye mchanga, unatiwa ndani ya kaburi, unafukiwa mchanga. Ndo wewe uliokuwa unajitia manukato, ndiyo wewe ambaye watu walikuwa wanapiga saluti, ndiyo wewe ambaye watu walikuwa hawana raha kwa sababu ya cheo chako, ndiyo wewe leo hii unaingizwa kwenye mchanga. Lifikiri sana kabisa kabisa jambo hilo kabla kufika mbele ya Mola wako. Fikiri sana. Ukishafikiri sasa, takuja maamuzi baadaye, wewe uwe ni nani? Utateremka chini uone kwamba chochote si lolote, wewe umwabudie Mola wako, au ndo utapanda kiburi zaidi kama walivyopanda wengine. Idha wafaita qabran anta fihi, utakapolitimiza kabri ambalo wewe utaingia humo, utakapolifikia, tuqimu bihi au taqimu bihi, utadumu katika kaburi hilo ila yaumil hisabi, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe kulipwa matendo ambayo wao wameyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Utaishi katika kaburi kwa muda mrefu ambao anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yatakuwa kule, chakula chako kitakuwa kule, matendo yako yataonyesha kule kwamba wewe ulikuwa ni mtu mzuri au ulikuwa ni mtu mbaya. Na kama ni mtu mbaya, kwa hakika ndo utakiona cha mtema kuni kule. Wa fi awsali jismika hina tabqa, na mgawanyiko wa viungo vyako vya kiwiliwili wakati vitakapobakia ndani ya kaburi, muqatta'atan mumazzaqatal ihabi, baada ya muda viungo vyote vinakatika katika, vinaachana, mwisho unakuwa vumbi, unakuwa mchana, unakuwa mchanga, si kidole, si mguu, si pua, kila kiungo kinakuwa pahala pake, kama siye uliokuwa mtukufu duniani. Sasa hivi kila kiungo kimekusha kuwa pahala pake, kinaanza kuwa mchanga kidogo kidogo kabisa kabisa. Ni wewe lifikiri sana jambo hilo kabla kufika. Falaula alqabru sara alaika sitran, na lau kama si kaburi kuwa ni hifadhi yako mja, lau kama si hivyo Mwenyezi Mungu kukuhifadhi katika kaburi, kukufukia kwenye mchanga, akakuwekea ubao, na wengine wakafukia mchanga sasa wakakuwekea mto, wisada yako ikawa ni pande la udongo lililochovya maji, ukawekea huo ndo mto wako ndani ya kaburi. Lau kama kaburi si Mwenyezi Mungu kulifanya ndo hifadhi yako binadamu, la amtanatil abatih warrawabi, wallahi maeneo ardhi haya yasingalikalika kwa sababu yangalikuwa na harufu kali sana. Binadamu amezagaa harufu, kila mmoja anakamata pua. Viumbe wengine wangalipata madhara, na hata binadamu ambao wanaishi katika mgongo huu basi wangalikuwa na madhara makubwa sana kwa sababu ya harufu anayetoa mwenza wao alofariki. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu simkumtia katika kaburi. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، enyi ndugu wenye kuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, na wasia kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu, wasia ambao wa kumcha Allahu jalla jalaluhu. Ila aina? Na katika wasia huu wa leo twende wapi hasa? Angalau tukiondoka hapa tuondoke wengine tofauti kabisa na vile ambavyo tumekuja. Tuondoke na kitu katika mioyo yetu tuweze kutumia ndani ya maisha yetu mpaka Mwenyezi Mungu pale ambapo atafunga pumzi zetu kwamba sasa basi hakuna kuvuta pumzi tena, ni kwamba sasa uende zako kaburini. Twende wapi? Tutaenda kuizungumzia moja miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah katika mada tuliyoanza wiki zilizopita huko nyuma. Tulikuja tukazungumzia masharti ya la ilaha illa Allah. Leo tutaondokea kwenye nukta ya tano. Nukta hii ya la ilaha illa Allah, as-sidqu, katika masharti saba, sharti la tano, mtu awe mkweli katika tamko la ilaha illa Allah analolitamka yeye mwenyewe. Asidqu ma'a Allahi, awe mkweli mtu pamoja na Mwenyezi Mungu. Bi wadhalika, na ukweli wenyewe, bi an yakuna sadiqan fi imanihi, ni kule mtu kuwa mkweli katika imani yake. Sadiqan fi aqidatihi, awe ni mkweli katika itikadi yake, asiwe anachanganya baadhi ya mambo, asivae hirinzi katika mkono wake hali ya kuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu, lakini huku kwenye mkono wake anao bangili ya shaba, anaitegemea kwamba ile akiingia garini konda na dereva atasahau kumdai nauli, au anapoingia pahala kwamba yeye atakubalika upesi, au watu wakimfanyia kijicho, bangili ile italinda na itasukuma makombora ya kijicho, hayataweza kumpata, asiwe na itikadi hiyo. Wamata kana dhalika, atakapokuwa hivyo mtu, fa innahu sayakunu, hakika mja huyo atakuwa yeye musaddiqan, ndo amethibitisha lima jaa fi kitabi rabbihi, yale yote yalokuja kwenye Qur'ani al-Karim, wa sunnati nabiyihi, na yale yote yaloelezewa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu aloeleza ummati wake, yote atakuwa ameyakubali ikiwa ana ukweli katika imani ya kumwaminia Mola wake. Fasidiqu, ukweli, asasul aqwali, ndo msingi wa maneno ya binadamu. Wa mina sidqi, na miongoni mwa huo ukweli, an yasduqa fi da'awatihi, awe mkweli katika maidai yake au katika ulinganiaji wake, lazima mtu awe mkweli. Wa an yabdhula aljuhuda, na onyeshe juhudi fi ta'ati llahi, katika kumtii Mola wake, wa fi hifdhi hududillahi, na katika kuhifadhi sheria ya Mwenyezi Mungu. Lazima ajipinde, ajitahidi kuanzia kivazi, malaji, pale anapolala, anapotoka nyumbani, anapoenda sokoni, lazima ahifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyomwelekeza binadamu. Qala Taala, amesema Allahu jalla jalaluhu, ya ayyuha alladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqina, na kuweni pamoja na wale wa kweli. Wa kweli ni kina nani? Wa kweli ni anbiyaullahi, wale manabii. Wa kweli ni wale ambao wamemkubali masahaba. Wa kweli ni viumbe wa Mwenyezi Mungu waliomwamini sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe sawa sawa na hao ili tufanikiwe mbele ya Mola wetu. Waqad warada ishtiratu sidqi, na limekuja tamko ambalo linaweka masharti ya ukweli. Amelitamka mjumbe Mwenyezi Mungu akasema, man qala, hapa sikiliza vizuri mja, man qala la ilaha illa Allah, yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, binadamu au majini, akatamka la ilaha illa Allah, kalisema tamko hilo sadiqan biha, lakini analithibitisha, analiamini, analikubali, huyo mtu kwa hakika moja kwa moja dakhala aljannata, ataingia peponi.
Kwa sababu tamko hili sio tamko jepesi. Ndiyo maana Makureshi walikuwa wako wagumu kabisa kulitamka, kwa sababu qamat biha samawatu, kwa tamko hili mbingu saba zote zikasimama. Kwa tamko hili ina maana watu ndo watafufuliwa yaumal qiyamati. Kwa tamko hili ndiyo ukaona viumbe wanazaana. Kwa tamko hili ndo ukaona ardhi hii imetandikwa bila binadamu kupata matatizo. Kwa tamko hili ndiyo anapatikana kafiri na anapatikana Muislamu kwa sababu ya tamko hili. Sio jepesi, na ndiyo maana mtu atakapolitamka ikiwa ni pumzi zake za mwisho lazima aingie peponi, kwa sababu sio jepesi tamko hili. Usilidhani kwamba wakati unakufa litakuja tu hivi hivi. Hapana, mpaka mtu awe mkweli na tamko hili, ndiyo Mwenyezi Mungu yuthabituhu, atamthibitisha wakati anakufa kulipata tamko hili fil hayati dunya, ndani ya maisha haya ya kidunia, wa fil akhira, na hata mbele huko anakokwenda akhira. Akiulizwa na malaika atasema rabbi Allahu, mola wangu ni Allahu jalla jalalu. Basi man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah sadiqan biha, akiwa ni mwenye kusadikisha, mwenye kuthibitisha, mwenye kukubali kile anachokisema, dakhala aljannata, huyo ataingia peponi. Sasa kama umekubali tamko hili, unalitamka kila wakati, kama umelikubali, kwa nini ndani ya nyumba yako miziki kila wakati? Kwa nini kwenye mto wako, kwenye mchago wako kuna karatasi ya kumhifadhi mumeo kwamba asiende kwengine? Kwa nini umeweka hirinzi kwamba mume wako asijakachukua mke mwingine? Kwa nini umejifunga mahirinzi kwenye bega lako? Kwa nini katika duka lako kuna talasim zinapepea na we ni mkweli? Kwa nini unaenenda uchi? Kwa nini ukitembea magarini Waislamu wanalitamka tamko hili? Kwa nini wao miziki kila wakati na husikii kwenye gari labda kuna mtu amefungua Qur'ani al-Karim, maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini na sisi tunalitamka kila wakati? Ina maana si wa kweli katika tamko hili. Ndio maana ukatuona hali tuliokuwa nayo ngumu mbaya sana ya kimaisha, haiwezi kurekebishika hali yetu ya kimaisha kwa kuwa itikadi zetu ni mbovu. Hatujamkubali Mwenyezi Mungu kikweli. Lau tungelimkubali sawasawa, basi Mwenyezi Mungu angali tumtengenezea maisha yetu, kwa sababu mwenyewe anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai. Lau watu wa kijiji, watu wa miji, amanu, wangaliamini kweli, wakaonyesha imani yao kwa vitendo, wattakau, na wakamcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, la fatahna alaihim barakatin, tungeliwafungulia wao baraka nyingi, minas samai, zinazotoka mbinguni nyingine, wal ardi, na hata nyingine ambazo zinatoka ardhini. Ina maana mbingu ingelikubali kutoa mvua, mazao yakaja kwa wingi, ardhi ingekubali kutoa rutuba, lakini angalia ukame tuliokuwa nao. Haya yote yanasababishwa kwa sababu itikadi zetu sio nzuri. Itikadi zetu tumeziweka kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wao ndo wanao uwezo wa kutuletea sisi maendeleo. Hatuna ukweli wa tamko hili, ndiyo maana ukatuona tunagaragara na hali tuliokuwa nayo. Halafu tunawalaumu watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi wanalelewa na nani? Na sisi wazazi tumelelewa na nani mpaka tukawa na itikadi hiyo kwamba watoto wa siku hizi hawasikii? Kumbe wazazi waliopita bana, hata kama baadhi yao walikuwa ni wajinga, lakini walikuwa hawakubali mtoto kufuata taratibu ambazo hazimo ndani ya Uislamu. Hawakubali kabisa, hawamruhusu kabisa kabisa mtoto kwenda uchi au Kuunganisha manywele yake, ambao wanawake wa namna kama hiyo mjumbe Mwenyezi Mungu amewabashiria kwamba ni watu wa motoni. Kwa nini kama ni mkweli wewe umeyakubali alokuja nayo mjumbe Mwenyezi Mungu, kwa nini unaunganisha nywele? Kwa nini unaweka nundu la ng'ombe katika kichwa chako na wewe umemkubali mjumbe Mwenyezi Mungu na ashakubashiria kwamba wewe alama hii ni alama ya watu wa motoni? Mbona unafanya? Kwa nini unatembea uchi na wewe umemkubali mjumbe Mwenyezi Mungu, umekubali la ilaha illa Allah? Ina maana wewe sio mkweli katika imani yako, na kama sio mkweli utakuja kupata jawabu mbele biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo man qala la ilaha illa Allah, hili tamko lisichukuliwe kwamba ni jepesi kulitamka ndani ya ulimi. Kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema neno hili, lau wada'at fi kifatin, lau pawe na mezani liwekwe katika upande mmoja wa mezani, walarduna sab'u wasamawatu sab'u fi kifatin, mbingu saba zote na ukubwa wake, wa min kulli wa min samain ila samain ukhra, na kutoka mbingu mpaka mbingu nyingine, 500 sana, kuna miaka 500 ndo ufike mbingu nyingine. Ukubwa wa vitu vyote hivyo na masafa yote hayo na ardhi saba na masafa yote, hivi vitu kwa hakika viwekwe fi kifatin, katika upande mwingine wa mizani, malat bihinna la ilaha illa Allah, tamko hili lingelikuwa juu, bal tamko hili lingelikuwa chini kwa uzito, mbingu saba ardhi saba zote zingelikuwa juu, kwa sababu zimeinuliwa na nyepesi. Basi tamko hili anapolitamka mtu ajue kwamba yeye ametamka kitu gani, na ndio maana anapolitamka mtu anasamehewa makosa yake na halikubali kabisa, isipokuwa tamko hili kwa uzito wake linasafiri moja kwa moja linakwenda kwenye arshi, likifika pale linasujudu na lamwambia Mola wake, msamehe msemaji wa tamko hili, kwa sababu sio jepesi. Tayib. Kwa hivyo man qala la ilaha illa Allah, yoyote enyi ndugu Waislamu, kwa maana yoyote atakayelitamka tamko hili sadiqan biha, mwenye kulithibitisha analikubali tamko hili, huyu dakhala aljannata, ataingia peponi. Waqala an-nabiyyu, na amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, ma min ahadin, hakuna yoyote katika viumbe wake Mwenyezi Mungu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki, siyo mapango, siyo makaburi, wala siyo mbuu aloachiwa mtu na wazazi wake, wala siyo makaratasi mahirinzi aloachiwa na wazazi wake. Ameshuhudia kwamba hakuna anayestahiki kuomba isipokuwa ni Allahu, hakuna anayestahiki kuwekewa nadhiri isipokuwa ni Allahu. Mwenye kuthibitisha na mwenye kutamka tamko hilo, yashhadu alla ilaha illa Allahu, anashuhudia kwamba anaweka, anakiri katika moyo wake, anakubali hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu, wa anna Muhammadan, na kwamba Muhammadi anakubali mtu Rasulullahi, anakubali kwamba huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili yetu sisi, aje atutowe katika upotevu, aje atutowe katika moto wa Jahannam, aje atutowe katika sababu zitakazotupelekea sisi kuingia motoni, atupeleke katika sababu ambazo zitatusababisha sisi kuingia peponi. Sidikan min qalbihi, akiwa ni mkweli katika moyo wake na anachokitamka. Halitamki tamko hili mtu yoyote illa haramahu Allahu ala nari, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtu huyu humharamisha mwili wake kuingia motoni, akiwa mkweli. Lakini na asipokuwa mkweli, ina maana mwili wake inakuwa ni halali kuingia motoni.
Chakula chake utakuwa ni usaha wa miili ya watu wa motoni, usaha uliochanganyika na damu. Anaambiwa hicho ni chakula chako hicho, na kitakuwa na majiba, huku hata akikinywa chakula hicho au akikimeza, akikitia tumboni hakiendi, wala akisema kwamba akiteme hakiendi kabisa. Yatihi almautu min kulli makan, kifo kitamjia katika kila upande akiwa ndani ya shimo la moto. Wama huwa bimayit, lakini anaambiwa hapa hakuna kufa, mauti yashachinjwa, mauti yashaondolewa, hakuna kufa huko. Hapo kilichopo kwa hakika ni adhabu. Jifikirie kwa kina kabisa mambo haya. Atakayebahatika kuingia motoni, wale watu wanaotoa usaha motoni kwa sababu ya kuungua, unapomchoma pweza au samaki au walekaa, unapomchoma basi anatoa mapovu, anatoa maji fulani kwamba yeye anaumia sasa. Basi na watu wa motoni kwa hakika watatoa maji saha yalochanganyika na damu. Hicho ndo chakula chake mtu kwa watu wa motoni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe kabisa na jambo hilo. Basi mtu ambaye atakuwa ni mkweli kabisa katika la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu mwili wake ameuharamisha kabisa kuingia motoni. Na utakapokuwa mkweli, lazima tamko hili ukilitamka kikweli, si kirahisi kufungua miziki ndani ya nyumba yako. Hutakuwa mgomvi kwa wale viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaojitahidi kujikurubisha kwake yeye, sio mgomvi. Hutakuwa tena kabisa kabisa kumruhusu mtoto wako kufungua picha za uchi akaangalia. Hutokubali tena kutembea uchi wewe mwenyewe, wala hutokubali tena kuunganisha manywele yako, wala hutokubali tena kujipaka marangi ambayo yanakubadilisha mwili wako uwe mzuri zaidi, watu wapate kukupenda. Hutokubali kabisa hayo. Tayib. Fa in kana al-abdu kadhiban, na mja atakapokuwa muongo wa tamko hili analisema, lakini moyoni kwake sivyo alivyo, vitendo vyake vinaonyesha hivyo. Fa in kana al-abdu kadhiban fi imanihi, mja atakapokuwa muongo katika imani yake, fa innahu, ajue mja huyo, la yuaddu mu'minan, hatozingatiwa kwamba yeye ni mu'min, bal huwa, bali yeye atazingatiwa munafiqun, kwamba mja huyu ni mnafiki, sio mkweli. Nukta hii ndio wameganda wengi katika Waislamu. Wa in nataqa bishahadati, hata kama atalitamka tamko hili bilisanihi, kwa kutumia ulimi wake, huyu kwa hakika anajulikana kwamba ni muongo. Na wengi wameganda hapa, na wengine sasa hivi hujitafutia sababu, wakaweka vituo wakaviita kwamba hivi ni vituo vinavyofanya tiba ya kiasili iliyoambatana na mafunzo ya Mtume, iliyoambatana na Qur'ani, na siku fulani kutakuwa na dua kiboko sana. Siku ya Alhamisi kutakuwa na dharuba ya dua. Dua hiyo kwa hakika majini wote, mashetani wote kwa hakika watayayuka kwa dua hiyo. Zinasoma dua pale hata hazijulikani zimeokotwa jaa gani. Bali wengine kumbe ni washirikina. Hivi karibuni amekamatwa kijana mmoja wa hapa hapa Unguja, Dubai. Anatoka kituo kimoja pale Mwanakwerekwe, ukija Islamic Bank nyuma hapa pana kituo ambacho mara nyingi wanafanya kazi kwa mida ya alfajiri pale. Amekamatwa bwana huyu, wamemtoa kijana wao aende zake Dubai akafanye kazi, kumbe kule amekwenda na mambo ya kichawi, vitabu vya kichawi, madawa alokuwa nayo na kichawi, ana kitambaa chekundu ndani yake mna weusi na weupe, hali ya kuwa analitamka tamko hili, na wanatoa matangazo kuwavuta Waislamu waende kule. Mtu wa aina kama hii, huyo kwa hakika la yuaddu mu'minan, hazingatiwi kabisa kabisa kwamba wewe ni mu'min.
Bal huwa munafiqun, bali mtu kama huu ni mnafik. Wa in nataqa bishahadati, hata kama tamko hili atalitamka bilisanihi, kwa kutumia ulimi wake mara nyingi, lakini anazingatiwa kwamba wewe ni muongo. Na walikuwepo wakati wa Mtume wanalitamka tamko hili, lakini wakafa aliyakuwa ni makafiri waongo, hawakuwa ukweli katika imani yao. Wa halu hadha almunafiqi ashaddu, na hali ya mtu aina kama hii ana matatizo zaidi kabisa kabisa katika jamii na hata katika Uislamu. Usidhani kwamba wanaorejesha nyuma Uislamu ni kina Majoni hivyo. Usidhani kwamba wanaorejesha nyuma Uislamu ni makafiri. Wanaorejesha nyuma Uislamu ni Waislamu wenyewe, si wa kweli katika imani zao. Wengi wamekuwa na danganya danganya. Hali ya mnafiki wana kama hii ashaddu, ina hatari zaidi min hali lkafiri, kuliko hata hali ya kafiri alladhi yudhihiru lkufra, ambayo kafiri wake wanajulikana wazi. Huyo anakuwa hatari yake ni ndogo kuliko Muislamu ambaye anajijomeka katika Uislamu hali ya kuwa ni munafiki muongo. Fa in qala hadhihi shahadata, hakika mtu yoyote ambaye atalitamka tamko hili na halikumbadilisha, amelitamka bilisanihi, kwa ulimi wake, wa ankara madlulaha biqalbihi, akapinga yanayojulishwa na tamko hili kwa moyo wake. Fa inna hadhihi shahadata, ajue tamko hili, la tunjihi, halitomuokoa tamko hili na moto wa Jahannam. Ajijue hivyo. Ukijiona kwamba wewe unatembea uchi, jua kwamba wewe tamko hili unalitamka kwenye ulimi, lakini moyoni hujalikubali kabisa kabisa. Ukijihisi kwamba wewe unaunganisha manywele yako kuwaiga wengine ambao si Waislamu, basi jua kwamba tamko hili umelitamka kwa ulimi wako, moyoni hujalikubali. Ukijiona kwamba wewe unaweka nundu la ng'ombe kichwani, watu wapate kukuona kwamba ni mzuri zaidi, jijue kwamba wewe tamko hili hujalikubali moyoni, unalitamka kwenye ulimi. Ukiona kwamba wewe kila wakati miziki, huna muda kufungua Qur'ani, au unaweka hizi ambazo watu wanaziita anashid, nashide, ndani yake mna vinanda, jua kwamba tamko hili hujalikubali. Ukiona kwamba wewe linapopigwa goma unakwenda harusi maholini, kila mmoja apate kukujua kwamba we ni nani, we ni mrembo duniani hakuna, jua kwamba tamko hili hujalithibitisha moyoni na umelikataa. Na kama umelikataa, la tunjik, haliwezi kabisa kukuokoa min adhabillahi yauma alqiyamati, na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Bal yadkhulu bidhalika, bali mwenye itikadi hiyo, mtamkaji wa kutamka kwenye ulimi halikuwa moyoni, anazingatiwa mtu huyo fi adadi almunafiqina, anachomekwa wewe daraja yako utakuwa kwenye daraja za watu wanafiki. Ka grupu hili sio mkweli. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, wa minan nasi, wako miongoni mwa binadamu, wako miongoni mwa majini, man yaqulu, wenye kupatikana wanasema, amanna billahi, tumemwamini sisi Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhiri, na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminina, na ukiwatazama kwenye vitendo vyao, mbona hawaonyeshi kwamba wao wamekubali hii imani? Unapowaangalia katika itikadi zao, tembea magarini, wale wanaosema kwamba sisi ni Waislamu safi, sisi ni waumini safi, kwa nini kutokezee watu sasa wapige magoma? Kwa nini kutokezee wengine wavae mabangiri ya shaba?
yenye kuweka ulinzi wao na huku ni waumini wanavodai, ina maana si wa kweli. Wako katika baadhi ya watu man yaqulu amanna billahi, wenye kusema kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhiri, na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminina, na wala wao si wa kweli katika imani zao, ni waongo. Vitendo vya mtu ukimwona tu unajua kwamba huyu katika imani yake ana wasiwasi, na huyu kutokana na dhahiri aliyonayo, kivazi alichonacho, bila shaka atakuwa kidogo anayo imani ya kumwamini Mola wako, kwa sababu alama anazo. Wa mimma yunafi as-sidqa fi shahadati, katika yale ambayo yanakataa ukweli katika shahada hii anayotamka mtu la ilaha illa Allah. La kwanza, takdhibu ma jaa bihi rasulu, ni kule kupinga alokuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tujitizame sisi wakati tunapoingia nyumbani, tunaingia kwa mguu gani na tunasema maneno gani? Tunaingia kwa mguu wa kulia kama alivyotuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, halafu tunasema maneno alotuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, au tunaingia kwa mguu wa kushoto na hatusemi lolote alolotuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama tunaingia kwa mguu wa kushoto, ina maana tumekanusha maneno alokuja nayo, na kama hatusemi wakati tuingia nyumbani hatusemi lolote alotuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hapa tumepinga bilisani lhal wal maqal, kwa lugha ya vitendo na maneno. Hatusemi lolote, hatuingii kwa mguu wa kulia wala hatusemi lolote, bali tunakwenda kinyume naye. Hapa shahada hii inakataa kabisa kabisa kwamba wewe umekataa katika shahada hii, sio mkweli. Na wakati unapoingia chooni, jitizame, jipekue kuanzia chini mpaka juu. Unapoingia chooni, unaingia kwa mguu gani? Unaingia kwa mguu wa kushoto au unajisukuma tu, unakwenda tu? Shetani ametega pale mlangoni, anakuvamia kupige. Halafu unaingia kwa maneno maalum, unajilinda na Mola wako, au unajisukuma tu kama mgomba, kama gogolo sukuma pahala hivi, na halafu ukashaingia ndani. Kuna taratibu gani ambazo unamfuata nabii wako Muhammadi? Je, unaingia kwa mguu wa kushoto kama alivyokuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na unasema maneno maalum au husemi? Na pale unapotoka, unatoka kwa mguu wa kulia kama alivyokuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, au unatoka vyovyote tu, sukuma twende, mambo yaishe, kwa vile nishatoa shida yangu? Na halafu unaomba msamaha kwa Mola wako kutokana na mambo makubwa aliyokufanyia uliokuwa yanakuhangaisha katika tumbo lako. Unamuomba Mwenyezi Mungu angalau msamaha, ghufranaka, Mwenyezi Mungu nakuomba msamaha kutokana na kufungika kutokukutaja wewe huko chooni, na kuto kuweza kustahimili, kuto kushukuru uzito wa neema hii ulionijalia ya kwenda chooni, choo kikatoka salama usalimini. Sina malipo ya kuweza kushukuru, angalau yakakidhi haja, yakaenda sambamba, yakalingana na hii gharama ulionitoa katika tumbo langu. Unasema wewe mja au unakwenda tuna yako. Basi kama husemi, ina maana unaingia katika takdhibu ma jaa bihi rasulu. Na hivi ndivyo tulivyo Waislamu wengi sana. Na kama tuko hivyo, ina maana tunaingia katika nukta takdhibu ma jaa bihi rasulu, kupinga waziwazi yale alokuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tujitizame pale tunapokula, tukoje? Tunakula kwa mkono wa kulia Kama alivyotuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, au tunakula kwa mikono yetu ya kusoto. Tujitizame hapo, tusende katika mambo mengine, tuchukue haya madogo tu. Halafu wakati wa kula angalau tunamkumbuka yule ambaye ametujaalia kupata riski hii. Amekupa wepesi wa kuipika riski bila kuingia chumvi nyingi, bila kuharibika riski, bila kuchafuka. Yani Mwenyezi Mungu anakupa uwezo, unaipika riski vile unavyopenda mwenyewe. Leo masalo, kesho hichi, kesho biriani, kesho mchuzi mwekundu usiomwagika. Je, wakati wa kula unastaladh kabisa, unapata ladha, angalau unamtaka Mwenyezi Mungu msaada kusaidie chakula kipite salama usalimini, punje za wali zile zisipande juu zikaenda puani ikawa ni sababu ya kifo changu. Unamtaja Mwenyezi Mungu wakati unakula, au ndo mambo unakwenda tu shangwe na watu? Basi kama unakwenda tu unaingia katika takdhibu ma jaa bihi rasulu. Na wakati unapomaliza kula unamshukuru Mola wako, au ndo pamekwisha? Unaangalia sasa TV, tarabu iko wapi, michezo iko wapi ya Kiswahili, unajiburudisha kidogo, vibozo viko wapi, maana hukupata tengine hivyo cha kuweza kustaladhi kustarehe baada ya kula. Mirinda iko pale, juice ya matunda iko pale, unajiburudisha kwa TV, vibozo unaangalia, au unamkumbuka Mola wako. Jitizame, usiukadhani kwamba shahada hii inatamkwa tu mambo yamekusha. Hapana, ina kazi zake. Kuingia peponi sio jambo rahisi hivyo. Tamko hili lina masharti yake kama haya. Unapoingia katika Uislamu lazima haya uwe nayo. Kama ukubali akulazimishi mtu, lakini hakika jitiangalie, moto utakuwa ndio ahali yako, mzazi wako, mlezi wako, mama yako, wa ummuhu hawiya. Mama yake itakuwa ni moto unaoitwa hawiya, utakuwa ndio unaomlea ule moto. Tayib, au takdhibu baadhi ma jaa bihi rasul, au kukanusha baadhi ya mambo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amarana bitaatihi, alichotuamrisha Mwenyezi Mungu tumtii mtume wake, wa tasdiqihi sallallahu alaihi wasallam, na kumkubali yale alokuja nayo mjumbe Mwenyezi Mungu. Kwa leo tuishie katika nukta hii ya tano, insha Allahul azim. Tutakapotakiwa tena bado tutakuja kuelezea kalima hii, maana haijaeleweka kalima hii kwa Waislamu wengi sana hawaijui. Waislamu wengi sana hawatambui wanaposema la ilaha illa Allah maana yake nini. Wengi katika Waislamu hawajui, wanatamka tu kwenye mdomo, basi mambo yamekwisha, lakini kile kilichomo ndani hajui kabisa kabisa. Mtu anayejua ni yule ambaye aloingia kwenye mafunzo. Mtoto mdogo kabisa kabisa anaandaliwa mapema kupika ili akawa mtu mzima, akifika kwa mumewe ajue kwamba namna ya kuweza kumkaribisha mumewe katika mapishi, asiende tena kwa mama ntilie akaja akanyang'anywa mumewe. Tufikeni hapa insha Allah subhanahu wa ta'ala. أعود من هناك إلى هنا، وما أدراك ما هنا، هنا مدرسة Muhammad صلى الله عليه وسلم. البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. وكل ابن آدم خطاء وخير الخطائين توابون. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.